Here I come.
Hebu subiri kidogo na angalia utofauti kati ya hizi posti za wafanyabiashara wawili, halafu niambie katika comment kati yao nani ana uwezo wa kufanikiwa zaidi mwingine. Hii ni akaunti ya matangazo ya client wetu na ametumia zaidi ya US$3,700 tokea Januari mwaka huu kutangaza biashara yake mavazi. Kiasi hiki ni makadirio ya kama shilingi milioni 10 na kitano, na kila mwezi ana rekodi ya kuvuka mauzo ya shilingi milioni 5. Na kumbuka, pesa ya matangazo hutokana na faida ya mauzo. Kwa hiyo usiogope ukadhani utahitaji mtaji mkubwa kuanza kurusha matangazo kutangaza biashara yako. Now, in this video nitaenda kuelekeza step kwa step namna gani unaweza kurusha matangazo kiusahihi ya biashara za uuzaji wa nguo, accessories au fashion kwa ujumla, ili uweze kunasa wateja wengi zaidi na kukuza kipato chako na hatimaye biashara yako kwa ujumla. Video hii ni special kwa mtu yoyote yule anayehitaji kujifunza Facebook na Instagram sponsored ads au digital marketing kwa ujumla. Na si lazima uwe na biashara ya nguo tu, unaweza kujifunza na ukajiajiri kama digital marketer freelancer kurusha matangazo ya biashara nyingine, maana kuna demand kubwa sana ya wafanyabiashara wanaohitaji kurushiwa matangazo yao. Tukianza na step za kuzingatia ili kufanikiwa na matangazo ya Facebook haswa kwa biashara ya kuuza nguo, nitaelezea step moja baada ya nyingine, na mwisho wa video hii nitakuwa na offer. Na hii offer itafichwa kwenye video, kwa hiyo ukiangalia video hii kwa makini hadi mwisho utajua namna gani ya kuipata. Step ya kwanza ni setup au mpangilio wa biashara yako nyuma pazia. Haya ni maandalizi au structure ya biashara yako ambapo wateja au mtu yoyote yule hawezi kufahamu, ila yana mchango mkubwa sana katika kufanikiwa kwa biashara yako. Step ya pili ni kutengeneza ad creative zitakazogusa hisia za wateja kivingine kabisa. Kama ufahamu nini maana ya ad creative, ni picha au video utakazotumia katika matangazo yako. Step ya tatu ni kutengeneza tangazo au kutarget wateja sahihi wenye uwezekano mkubwa kununua nguo au bidhaa zako. Hii ni step muhimu sana ya kuzingatia, hakikisha umeielewa vizuri. Step ya nne ni retargeting customers. Step hii tutaangalia namna ya kuwarudia au kuwafikia wateja walioshawishika au kutamani bidhaa zetu baada ya kuona matangazo yetu lakini hawakununua. Step ya tano ni kupima na kuadjust matokeo ya matangazo yetu. Na step ya sita tutaangalia best practice katika kukuza brandi au biashara yako ya uuzaji wa nguo kwa muda mrefu. Na bila kupoteza muda, let's get started. Lakini kabla ya yote, karibu sana sana Tanzanite Digital, sehemu pekee ambao tunajadili na kufundishana namna tofauti tofauti za kujiingizia kipato mtandaoni bila mitaji mikubwa kwa njia sahihi bila kuvunja sheria yoyote ile. So, kama bado hujasubscribe, please hit that subscribe button ili usipitwe na video zetu nyingine, na pia like video hii itasaidia sana channel yetu kukua. I hope utafanya hivyo, na asante sana kwa wale walio subscribe kwenye channel yetu. Tukianza na step ya kwanza, setup ya biashara yako nyuma ya pazia. Kama mfanya biashara uliye serious na kufanikiwa na matangazo ya Facebook na Instagram, lazima uwe na mpangilio sahihi wa biashara yako, na ikimaanisha lazima uwe na assets zote muhimu zitakazounganisha biashara yako. Hii inajumuisha kuwa na account na pages za biashara yako, yani Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp na kadhalika. Na page hizi zitapaswa kuunganishwa kwa pamoja. Kufanya video hii isiwe ndefu sana, nilikuandalia video kamili ya namna gani ya kuunganisha pages na account zako kiusahihi. Unaweza check description ya video hii, kuna link hapo utabonyeza na itakupeleka kuangalia video hiyo. Pia katika setup ya biashara yako kuna mambo muhimu kama logo, jina la biashara yako na rangi itakayotambulisha brand yako. Mambo haya ni muhimu sana kwa long term business success, na pia inasaidia kwa biashara yako kutambulika mapema, kuaminika na hatimaye kuongeza idadi ya repeat customers au wateja wanaojirudia kununua kwako. Nao kama bado pia huna logo na haujui jina la biashara yako ni sahihi, nilikuandalia video, unaweza check description, kuna link utaicheck baada ya video hii. Hii ilikuwa step yetu ya kwanza. Je, Kati ya mambo haya ya kuandaa biashara yako niliyokuelekeza, ni jambo gani hukulifanya? Naomba uniambie katika comment, na kama bado utapata shida yoyote niambie pia, nitakusaidia. Na step ya pili ni kutengeneza ad creatives zitakazogusa hisia za wateja. Sasa tumeshaandaa pages na structure ya biashara yetu kwa ujumla. Ni wakati wa kuanza kutengeneza picha na video zenye nguvu tutakazotumia katika matangazo yetu. Kitu cha kwanza, unahitaji high quality visuals. Bidhaa zako zinapaswa kuonekana zenye ubora wa hali ya juu mtandaoni. Hapa kuna tips chache za kuzingatia kufanikiwa na hilo. Tumia kamera nzuri au simu yenye high resolution. Kama huna uwezo wa kuwa na simu yenye kamera nzuri, ni vyema kuazima au kuajiri mtu atakayetumia kamera professional kuchukua picha za nguo au bidhaa zako. Na ile siku umepata au umeazima, hakikisha umepiga picha na umechukua video ya bidhaa zako zote utakazoposti siku zijazo. Hakikisha umechukua picha na video katika mwanga mzuri na background au mazingira safi. Na ngoja nikupe pro tip ila usimwambie mtu, okay? Tumia video 80% zaidi na uonyeshe engo tofauti ili wateja waone kila detail. Hii itasaidia mteja kuamini kununua nguo zako, na kutokana na experience ya wateja wengi hupokea nguo au bidhaa ambazo haziendani na picha, lakini kwa kutumia video utakuwa umemwaminisha na kumpa confidence ya kutosha. Pia kutumia video kuna chance kubwa ya kwenda viral na utapata hadi wateja ambao hujalipia kuwapata kwa matangazo ukilinganisha na creatives za picha. Hilo lilikuwa jambo letu la pili. Sasa tuangalie step yetu ya tatu ambayo ni kutengeneza tangazo na kutarget wateja sahihi. Sasa tumeingia step muhimu zaidi. Kuna course na watu hulipia kufundishwa step hii, lakini leo umepata chance ya kujifunza bure kabisa kwetu Tanzanite Digital. Now, kabla hujaanza kutengeneza tangazo lako, hakikisha step ya kwanza umeikamilisha, maana tangazo hili tunalitengeneza mara moja, lakini litatembea kwenye mitandao yote, yani Facebook na Instagram. Kwa hiyo hakikisha peji zako umeziunganisha kiusahihi na bila kusahau WhatsApp business yako. Katika kutengeneza matangazo kiusahihi ni muhimu kutumia Meta Ads Manager. Hii ni sehemu rasmi utakayotumia kutengeneza, kurekebisha na kumanage matangazo yako. Kuielezea sana nitachukua muda mrefu. Utakuta link ya video hii kwenye description, utaelewa kiundani namna gani unaweza tengeneza na kutumia Ads Manager kiusahihi. Now tuseme nina nguo hii na ninataka kurusha tangazo lake Facebook. Step yetu ya kutengeneza visuals tumeshakamilisha, manake tuna video tayari. Sasa tuingie katika Ads Manager.
Okay, so nitakuwa faster kidogo maana tutorial ishakuwa ndefu sasa. So hii ndio Ads Manager yetu. Okay, na hapa ndipo tunapotengenezea matangazo. Kuna step tatu katika kutengeneza matangazo. Kuna step ya campaign, step ya ad set na step ya ads creatives. So hizi step naomba siku nyingine tutazijadili kwa undani zaidi, lakini kwa leo nitakupatia tu overview yake. So campaign ni pale ambapo shina la tangazo lako ambapo ndio unachagua objective au lengo la tangazo lako. Kama unataka kufanya sales, unataka message, unataka tu kuwafikia watu, then unachagua kwenye campaign. Ad set ni ile setting ya tangazo lako. Let's say unamfikia nani, umri gani, mahali gani alipo na interest gani ambazo ungependa kuwafikia watu aina hiyo, either ni wanawake, wanaume, okay, miaka fulani. So hizo setting unazipata katika ad set. Na ads ndipo ambapo unatengeneza ile creative au ile video ambayo nilikwambia tunatumia video au picha. Okay, so step ya kwanza tuna click hapa create au na click tu hapa create ad. Okay, so utachagua njia ya engagement. So kuna njia kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, hizi zote unaweza ukatumia either one of these, lakini sisi tunachagua engagement maana ndio tunapata option ya messages na Instagram na WhatsApp. Pia kwenye sales zipo, lakini engagement ndio kidogo cost yake inakuwa si kubwa sana kama hizi nyingine. Na hizi pia awareness hizi, lakini ni very cheap, traffic ni cheap, lakini hupati zile WhatsApp na everything. So continue, and then tumeshachagua kuna option mbili hapa, kuna recommended settings na manual settings. So nimeshafanya test nyingi sana, lakini naona manual setting ni poa zaidi kuliko recommended setting, lakini unaweza ukajaribu pia, lakini ni vyema ukaenda na manual engagement campaign. Okay, continue. Okay, so imetuleta katika hii option hapa.
Unavyoona hapa kuna new engagement campaign, new engagement adset na new engagement ad. So ni kama structure fulani hivi, structure ya kwanza then inashuka chini, inashuka ya tatu ndio ad. Kwa hiyo maana yake ni kwamba engagement campaign inabeba adset na adset inabeba ad. Okay, so tukianza na sehemu ya kwanza hapa new engagement campaign, unaweza kupata jina vyovyote vile, lakini tutaendelea tukifanya hii tutorial isiwe ndefu sana. So kuna option hizi zote hazina haja za hauna haja ya kufanya chochote hapa, okay. Kwa mfano hapa category, usichague category yoyote ile, okay. So unaachana nayo, then unakuja katika budget campaign, advantage campaign budget. Kuna option ya kufanya kampeni yako ndio ina determine unataka kutumia shilingi ngapi, okay. Lakini kwa hii option tutaachana nayo pia, tutaenda kuchagua ads budget katika option ya adset. Kwa hiyo hapa haina, tumeshamaliza tuseme kwenye upande wa campaign, tunakuja upande wa adset. So option ya kwanza conversion location, unataka mtu akikutana na ad yako, akikutana na tangazo lako limpeleke wapi? Okay, sisi tunataka limlete WhatsApp. Kwa hiyo tutachagua kwenye messaging apps, okay. And then kwenye page tutachagua page yetu ambayo tunataka itufikie. So tunaenda kutumia Mulawea ambayo ni ile page ya test, okay, Mulawea. And then kama unavyoona hapa imetokea Mulawea Messenger, Instagram na WhatsApp. Instagram account naweza kukwambia connect account, na hapa siwezi kutia tick, lakini kama hauna Instagram unaweza tu kuendelea kurusha matangazo Facebook na tangazo lako utatembea hadi Instagram pia. So unaachana na hiyo step. Hata WhatsApp yake nadhani hii isha expire, ilikuwa ni WhatsApp ya kawaida, kwa hiyo siku hizi wanataka WhatsApp business account tu. So huu ni mfano, kwa hiyo make sure WhatsApp yako ni business WhatsApp, then na umeconnect Instagram yako. Kama hauna haina shida, utatumia tu Facebook page, haina shida, okay. Utaendelea chini huku, unakuja kwenye option ya budget, make sure unaweka budget yako katika $3 au 4 unapoanza kampeni yako. Kama ni kitu cha bei kubwa sana unaweza kuanza $4 au 5, lakini kama ni kitu ambacho unauza kwa chini ya 30,000, 40,000, haina haja ya kwenda very aggressive kwenye budget. Okay, start date hapo na hapo tu itaanza tu utakapomaliza kurusha tangazo lako, utakapomaliza kutengeneza tangazo lako. Katika tutorial za mbele nitaelezea start date na end date kama kutakuwa na uhitaji wa kufanya hiyo tutorial. Okay, tutaendelea chini huku and then tutaangalia hapa location. Okay, so hii ad account ni ya client wetu yuko Singapore. Kwa hiyo tutabadilisha hapa, huu ni mfano tu, tutaweka Tanzania, au sio?
Tanzania. Okay.
Country Tanzania, and then so unaweza ukatarget Tanzania nzima au unaweza ukatarget miji tu ya Tanzania. Unaweza kubonyeza hapa and then ukabonyeza hapa only include cities. Kwa hiyo Tanzania miji yote ya Tanzania ndio itakuwa matangazo yako yanatembea. Nadhani hapo itakuwa imeeleweka. And then utashuka chini kidogo, hapa kuna advantage plus audience, utabonyeza hapa, then hakikisha unabadilisha gender. Kama unauza nguo za kike then utaweka women. Okay, kuanzia miaka mingapi? Obvious utachagua maybe 18 hadi maybe miaka 55. Okay, miaka 50 kidogo ndio watu wako katika fashion unajua. Okay, and then unashuka kwenye detail targeting. Hapa ndio interesting part. Unaangalia watu gani unapenda kuwa target, kwa sababu hii ni bidhaa ya clothes, and then andika tu fashion. Okay, hii ni target sasa, fashion. And make sure unapochagua hizi detail targeting, mbele hapa isiwe job title wala employee. Make sure huku mbele kuna interest. Okay, kwa hiyo fashion, make sure kuna kitu kama hichi interest, and then utaendelea kubonyeza maybe suggestion, then utaona online clothing appeal. So sitaki tutorial ndefu sana, kwa hiyo nitaishia tu hapa, na unaweza kuendelea kuchagua more interest au more detail targeting. Hakikisha unafikisha hata 5 hivi, si mbaya. Okay, ambapo zinaendana na haya mambo. Usitumie nguvu nyingi kufikiria, just bonyeza tu suggestion, itakuletea watu ambao wanaendana na interest targeting zako hizo. Okay, so tunaenda katika placement, tunaacha hivyo hivyo. Okay, siku hizi Facebook kidogo wanalazimisha tutumie automatic placement ziweze kuenda sehemu zote za Facebook. Nadhani iko poa zaidi. Okay, so usi force kwenda katika placement za za maybe kuchagua mwenyewe, unaacha tu hivi hivi. Kwa hiyo tulichobadilisha ni kwenye detail targeting, miaka, gender na location, okay, na pia na budget. So hapo tutakuwa tumeshamaliza katika step hiyo, tunakuja katika step ya ad. Okay, so katika step ya ad ndipo tunapoweka picha yetu. Okay, tunapoweka ile picha na yale maneno ya ad. Okay, so tutabonyeza tu hapa kwenye set creative image ad. Okay, kama ni una picha, kama una picha unaachana nayo, unakuja kwenye setup creative, utabonyeza video ad, utakuja kwenye text hapo, utaandika text yako, utakuja kwenye audio hapa. So let me do this in the background and then tutaendelea. Okay, so kama unavyoona hapa tumeshajaza text yetu, nimefanya nyuma ya pazia. Okay, so unavyoona nimeandika text, make sure umeandaa text yako nzuri, na nimeshaelezea huko nyuma katika tutorial zetu kwamba unaanza na hook. Okay, una muattract mteja asome, and then unakuja kwenye faida za bidhaa yako, and then unakuja kwenye call to action ambayo ndio mteja achukue action ya kukupigia simu au kufuata ulipo. Okay, so kama unavyoona hapa tushamaliza, tunakuja kwenye add media, unabonyeza tu hapa upload, uta upload ile video ambayo umeiandaa. Okay, and then tunakuja kwenye trim, and then haina haja hapo, crop, optimize, unaweza ukabonyeza tu hapa. Okay, unaweza kubonyeza tu enhance. Okay, kuna feature nyingine mpya kila siku hapa, so usi complicate, ukikuta hakuna kitu kama hicho usiogope, unaacha nayo tu. Okay, so unabonyeza hapa done. Okay, so tangazo lako sasa litakuwa tayari. Okay, kama unavyoona hapa, hii ndio picha ya tangazo lako litakavyoonekana, I mean video itakavyoonekana, and yeah, so basically hapo utakuwa ushamaliza kila kitu, na hizi ni step tu za namna gani ya kutengeneza tangazo. And baada ya hapo unaweza ukazipatia jina, unaweza kupatia jina I mean kampeni yako, unaweza kuipatia tu jina lolote lile kuhusiana na hii kampeni. Unaweza kupatia jina nguo unayoenda kuitangaza hiyo siku, au collection gani, au new arrivals, and vyovyote vile. Sitafanya hivyo maana sitaki kampeni iwe ndefu sana jamani. And then ad set pia utaipatia jina lolote lile ambalo utakufanya ukumbuke, okay, na engagement utaipatia jina. So that's it, utabonyeza tu hapa publish, and then kampeni yako itaenda katika step ya review, and then baada hapo itakuwa active. Kampeni za nguo huwa haziharibu kabisa masharti yote ya Facebook. So that's it. So tuangalie step inayofuata.
Na step yetu ya nne ni retargeting customers. Hivi nikuulize, ulishawahi ingia kwenye website fulani kuangalia bidhaa lakini hukununua kwa siku hiyo, na masaa kadhaa baadaye ukaanza kuona matangazo ya bidhaa zile zile ulizotamani kununua? Kwa mfano hai, ingia katika website ya Alibaba sasa hivi na subiri baada ya masaa au dakika chache, ingia Facebook au tembelea website nyingine, utaelewa ninachomaanisha. Sasa hii inaitwa audience retargeting au remarketing kwenye digital marketing, na ndio inayowatofautisha novice na professional marketers. Na nitaenda kukuelekeza step kwa step namna gani unaweza kurudia wateja au kuwafikia wateja ambao walishawishika lakini hawakununua kwako. Nao hebu turudi tena kwenye Ads Manager yetu.
Okay, so hapa niko katika business manager ya client huyu, na kutaka kurudia customers au kuretarget wateja, cha kufanya inabidi kwanza utengeneze audiences, yani utengeneze watu, makundi ya watu katika business manager yako. Cha kwanza nakuja hapa, okay, and then unakuja kwenye audience. Ukibonyeza audience inakuleta katika option hizi hapa tatu. Kuna create audience and then custom audience, kuna lookalike audience na kuna saved audience. So kwa leo tutaenda kujifunza tu katika custom audience. Lookalike audience ni kidogo iko more professional na ni nzuri sana, lakini leo tunaenda kuzungumzia kwanza create a custom audience. So uta click tu hapa create a custom audience, and then kuna list ya source, yani tuseme wale makundi ya watu unataka yatoke katika list gani, okay? Maybe unataka makundi ya watu waliotembelea website yako wakafanya action fulani. Customer list, kama una list ya customers unataka wa import Facebook. Kama una video Facebook au Instagram watu waliangalia unataka walitarget wale watu, lakini leo tunaenda kutumia option ya Instagram account, watu waliotembelea Instagram account yako maybe waka take action fulani. So utabonyeza hapa tu Instagram account, then next. Okay, so itakuleta hapa, nitachagua page na page niliyochagua ni official Naviforce, ni page pia client, and then unachagua event ambao unataka kutarget wale watu walifanya kitu gani ambao unataka kuwali target. So everyone who engage with this professional account. So kuna baadhi ya vitu hapa utaangalia kitu gani ambacho unataka walitarget hao watu. Maybe kuna watu waliokutumia message, maybe kuna watu waliotembelea tu profile yako wakufanya chochote, kuna watu waliokufollow, okay. So mimi naenda kulitarget watu ambao walituma message kwenye account yangu au watu walio take engagement, maybe wame like post, wamefanya chochote kile. And okay, so nita click hapo and then nitaandika audience retention, muda ambao nataka kulitarget, yani muda ambao hilo tukio lililofanya hiyo event ni muda gani, maybe ni siku, mwaka mzima, siku 365, kipindi chote hicho, au ninaweza kuchagua siku 30, whatever. And then ninaweza nika exclude people pia, na naweza ku exclude people, maybe naweza ku exclude watu ambao hawakunifollow, au naweza nika exclude people, watu ambao wali ni follow, vyovyote vile. So it's very very easy. And then utakuja hapa chini utaipatia jina audience yako, maana kuna kipindi utakuwa unatengeneza audience nyingi sana ili kufanya retargeting. And baada ya hapo, so sitatengeneza audience hii, lakini mwisho wa siku ukishatengeneza audience uta click create audience, and then baada ya hapo hii itakuwa custom audience, utaikuta hapa and then utaenda kuitumia katika ads manager yako kama nilivyoelezea step ya kutengeneza tangazo kwenye ile step ya ad set, ambapo utaenda kutumia custom audience. Hautajaza ile location, hautajaza umri, utaenda tu kupachika custom audience, itakuwa tayari watu wote walio ukirusha tangazo lako itakuwa wanatembelea watu hawa ambao umewatengeneza hapa, na hawa watu walishafanya tukio lolote katika page yako. It's very very easy and ni basic nimeelezea hapa. In the future tutaongelea more advanced, so endelea ku subscribe katika channel ya Tanzanite Digital.
Sasa tuangalie step ya tano ambayo ni but first niliahidi giveaway kama utaweza kufika hatua hii ya video. Hivyo kama umeweza kufika, please subscribe na comment chochote katika video hii, then itumie screenshot Instagram kwenye account yetu ya Tanzanite Digital. Nina hii offer ya internet router hapa, imebaki moja, nitakutumia popote ulipo. So make sure umecomment kwanza, umesubscribe, umelike video hii, then umenitumia screenshot ya comment yako. Comment chochote, unaweza kuandika asante, chochote kile, swali, vyovyote vile unaweza kunitumia kwenye Instagram yetu ya Tanzanite Digital, nitakutumia router hii chap chap. So let's do it. Step yetu ya tano ni kupima na kuadjust matokeo ya tangazo lako. Kufanikiwa na matangazo ya Facebook sio kuyatengeneza tu, lazima ujue kuyasoma na kuyarekebisha inapohitajika kwa uharaka na ufanisi. Baada ya kurusha au kulaunch matangazo yako, unahitaji kuyafuatilia ili ujue kama yanafanya vizuri au la. Katika Facebook Ads Manager utapata metrics au vipimo kama vile clicks, impression na conversions, cost per result, purchase na nyingine nyingi. Hizi zote ni metrics zitakazokusaidia kutambua nini cha kurekebisha, kuongeza au kufuta kabisa tangazo lako. Sehemu au step ya mwisho ni best practice katika kukuza brand au biashara yako ya nguo kwa muda mrefu. Wakati matangazo ni njia muhimu sana kupata wateja kwa uharaka na kwa bei nafuu kulinganisha na njia nyingine, lakini haimaanishi ndiyo njia pekee itakayokuletea wateja wengi. So hakikisha fanya fuatayo kuendelea kuwa katika game kwa muda mrefu na hatimaye kudominate. Kitu cha kwanza ni consistency. Consistency ni muhimu sana. Post mara kwa mara kwenye peji zako zote na tumia post zilizopendwa zaidi organically kuzifanya kuwa matangazo ya kulipia. Maana post hizo zimejihakikishia na kubarika na zimeonyesha kwamba zinapendwa, so hata ukirusha tangazo ni rahisi sana kuuza bidhaa au nguo hizo kwa haraka zaidi. Na kitu cha pili, tumia influencers au content creators. Tanzania au East Africa kwa ujumla tuna watu wengi sana ambao ni maarufu Mitandaoni, haswa TikTok na Instagram. Tumia influencers wadogo kwa wakubwa, lakini hakikisha content zao zinaendana na bidhaa unayotaka kutangaza. Okay. Kitu cha tatu ni toa offer na discount. Okay, wateja wanapenda sana deals, wanapenda discount. Toa discount ya asilimia ndogo ili kuvutia wateja kununua zaidi, hasa wale utakaotumia katika kuretarget ambao tumejadili katika step yetu ya 4. Na jambo la 4 ni customer service yako iwe top notch. Okay, hakikisha biashara yako ina customer service nzuri. Biashara ya mitindo, fashion, accessories au nguo kwa ujumla ina wafanyabiashara wengi wengi sana, lakini pia wateja wake ni very loyal sana. Hivyo hakikisha wanarudi kwako mara kwa mara kwa kuwapatia huduma nzuri na kusolve changamoto zao watakazopata kutokana na bidhaa zako. Okay, now you have it. I hope umeenjoy video hii na itakusaidia kwa biashara yako big time. Na kama imekusaidia kwa chochote, please subscribe na like video hii. Pia unaweza ukaacha comment kwa kusema asante, whatever, chochote kile kwenye video hii ili uweze kujua imekusaidia kwa namna yoyote ile. Na pia kama una swali unaweza kuniuliza katika comment vile vile. Pia bila kusahau, kama upo serious na kurusha matangazo ya Facebook, Instagram au Meta Ads kwa ujumla, usisahau kujipatia nakala ya ebook yetu, itakupa mwongozo kwa urahisi sana. Asanteni na take care. God bless you all.